Mwanzoni kabisa tunamjua Harmonize wa kipindi kile miaka 2017, 2018 alikuwa katika mapenzi na Jacqueline Wolper. Watu wengi walilipenda sana lile penzi, walipenda sana ile kapo kwa sababu ilikuwa ni kapo ambayo tuliamini huenda ikafika mbali sana, lakini baadaye kwa bahati mbaya Harmonize pamoja na Jackie wakaachana. Lakini Jackie mara zote anasema kwamba alimpenda sana Harmonize, alimpenda sana Raj, kwa sababu siku zote Harmonize alikuwa anaitwa Raj na Jackie walizoeana vizuri sana, walikuwa ni watu ambao wanafanyana surprise na vitu kama hivyo. Lakini baadaye ikaonekana kama Jackie ameamua asonge mbele, lakini pia Harmonize na yeye akaamua kusonga mbele, wakaendelea na maisha yao, kila mtu na maisha yake. Jackie akapata mpenzi mwingine, lakini pia Harmonize akapata Sara. Sasa katika maex wote ambao Harmonize alishawahi kuwa nao, ni ngumu sana kumsahau Jackie, japokuwa Harmonize anasema yeye katika orodha ya maex ambao alishawahi kuwa nao, mtu ambaye inakuwa ni ngumu sana kumsahau inakuwa ni Kajala. Kajala hajadumu muda mrefu sana na Harmonize, lakini Harmonize anasema kwamba Kajala alimpenda Harmonize kwa yote, yani alimpenda Harmonize kwa mabaya, alimpenda Harmonize kwa mema. Hivyo ndivyo ambavyo Kajala alijitolea kumpenda Harmonize. Hivyo ndio sababu Harmonize anasema inakuwa ni ngumu sana kumsahau Kajala hata siku moja, lakini wakina Sara, wakina Jackie wote anawasahau, lakini kwa Kajala inakuwa ni ngumu sana. Sasa kupitia mtandao wa Instagram sasa hivi tunashuhudia movie nzuri kabisa ambayo tunaiona kati ya Harmonize na mpenzi wake mpya, lakini pia Jackie na yeye amefanikiwa kupata mpenzi mpya, na hivi karibuni inasemekana kwamba Jackie pamoja na Rich Mitindo wanaweza kufunga ndoa. Sasa hivi Jackie ana mtoto ambaye anaitwa P, na hivi karibuni wanakaribia kufunga ndoa. Sasa moja kwa moja kupitia Instagram kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaviona anavyovifanya Harmonize pamoja na mpenzi wake mpya mzungu anaitwa Brianna, na watu wengi wanasema je, ungekuwa ni ex wa Harmonize na unashuhudia vitu vyote ambavyo Harmonize anavifanya unajisikiaje? Kuna comments mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakicomment pale chini kwa Jacqueline Wolper na kusema kwamba je, haumii yale mambo ambayo anayaona kutoka kwa Harmonize pamoja na mpenzi wake mpya? Lakini kwa jinsi ambavyo tunamuona Jackie ni mtu ambaye amesonga mbele, ni mtu ambaye kamwe asumbuliwi na penzi jipya la Harmonize ukilinganisha na Sara. Sara anahangaika kuposti jumbe mbalimbali tofauti za kupitia Instagram yake, na zinaashiria kabisa kwamba ni mtu ambaye anaumizwa na mapenzi mapya ya Harmonize pamoja na mzungu wake. Sara bado anaumizwa sana, lakini kwa upande wa Jackie, Jackie anazidi kusonga mbele. Jackie anazidi kuonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mpenzi wake Rich Mitindo. Rich Mitindo anaonekana ni mwanaume ambaye kweli amempenda Jackie haswa, amempenda Jackie kwa moyo wake wote, na Rich Mitindo ameahidi vitu vingi sana. Ameahidi kwamba kamwe hataweza kumlet down Jacqueline Wolper. Amesema kwamba yeye na Jackie wataishi milele, yeye na Jackie watafunga ndoa na wataendelea maisha ya ndoa na kamwe hawawezi kuachana. Hayo ni maneno mazuri kabisa ambayo Jackie aliambiwa na Rich Mitindo kupitia siku yake ya birthday ambayo ilikuwa ni siku kama tatu zilizopita, ilikuwa ni tarehe 6 ndio ilikuwa siku ya birthday ya Jacqueline Wolper, na Rich Mitindo alitoa ahadi kwamba atampenda Jackie milele. Sasa huenda Jackie anapewa kiburi na Rich Mitindo, ndio maana inakuwa ni ngumu sana Jackie kumfikiria Harmonize au Jackie kuhumizwa na jambo lolote ambalo Harmonize analifanya na mpenzi wake, kama vile ambavyo Sara anaumizwa. Sara anaumizwa kweli kweli, lakini pia sio Sara peke yake, hata Kajala pia anaumizwa sana kuona kwamba Harmonize leo hii anatoka muda wote na Brianna, anatoka anaenda sehemu mbalimbali na mzungu wake. Kajala akiona vitu hivyo anaingia Instagram, anaposti vitu vingi, anaposti maneno mbalimbali ambayo kweli ukiyachunguza kwa makini kabisa yale maneno ya Kajala unatambua kabisa kwamba huyu mtu ameumia. Hivyo basi katika maex wote wa Harmonize, Kajala, of course kuna Kajala, kuna Sara, kuna Jackie. Katika maex wake wote, ex ambaye haumizwi kabisa na vitendo mbalimbali ambavyo Harmonize anavifanya ni Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper inaonekana kabisa haumizwi hata chembe na vitendo vyote ambavyo Harmonize anavifanya.
Na Jacqueline Wolper anaonekana hana wivu kabisa na Harmonize, lakini kwa Kajala pamoja na Sara inaonekana bado wawili hawa wana wivu na wanatamani hata kesho iweze katokea waweze kurudiana na Harmonize. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi moja kwa moja kupitia Instagram. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia comment yako, unahisi ni kweli Jacqueline Wolper amesonga mbele na wala hamuwazii kabisa Harmonize, na unamshauri nini Kajala pamoja na Sara ili waweze ku move on kabisa na kumsahau kabisa Harmonize na waachane kabisa kuposti zile posti na misemo mbalimbali ambayo obviously inakuwa inamlenga Harmonize? Hapo chini basi naomba uweze kuniambia na usisahau kucomment neno lolote, lakini pia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno na kwa pembeni pale itatokea alama ya kengele, utabofya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.